Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Hamisa Mobetto. Jamani, haka kanamke ni kazuri. Haka kanamke ni kazuri, katakuja katuue. Haka kanamke katakuja katuue jamani. Unaona kama kaweza kuposti haka video nini, mtoto ana nyodo kama zote. Yaani Rick Ross anafaidi sana. Katika wanawake ambao naweza kusema Rick Ross kupata, japokuwa sijawahi kufuatia mahusiano yake yote, basi kwa Tanzania hapa kumpata Hamisa ameokoa. Amepata mwanamke ambaye ni mrembo. Unajua Hamisa alivyo sasa hivi ni kama vile hana mtoto. Yaani Hamisa alivyo sasa hivi ni kama vile hajawahi kuzaa. Lakini mtoto huyu unaambiwa na watoto wawili. Na mimba zishagatoka nyingi sana. Kwa sababu mimba tu za Diamond zimetoka mimba tatu. Diamond peke yake. Imagine. Diamond zimeharibika mimba tatu kwa Hamisa, ya nne ndo akabadilisha kupata mtoto huyu ambaye walionaye Dylan. Lakini you never know, huwezi jua si Diamond peke yake, huenda unajua kutoka mimba sio kwamba alikuwa anatoa, zilikuwa zinatoka kwa sababu zinatokea sometime, tunasemaga uterus inakuwa si haijakaza zile ziniaje, kwa hiyo inasababisha miscarriage. Inatokea stress pia, msongo wa mawazo kusababisha mimba ikatoka, hivyo vyakula, unajua sometimes labda vinywaji unavyokunywa vinasababisha mimba inatoka. Kwa hiyo sio kama alikuwa anatoa mimba zilikuwa zinatoka. Sasa mimba zote zinatoka zile, lakini pia na watoto wawili ambao ni wakubwa sasa hivi, lakini bado kanaonekana ni kalembo kazuri kakuvutia. Huyu mwanaume Rick Ross kapata mali moja safi, kapata mali moja ambayo ni safi na nzuri kwa matumizi ya binadamu. Hongera sana Rick Ross. Hamisa kaposti hiyo video. Baada ya kuposti hiyo video bana, naona hapa maoni ya watu kwa hajaandika caption yoyote, lakini maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi mengi sana. Yani watu wengi wanamuongelea Hamisa bana, Hamisa nini, Hamisa yule. Wanasema kwamba wewe anasema kwamba waite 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 mama, watakubali tu mwaka huu. Wanasema kwamba oh honey, so beautiful, oh honey. Wanasema kwamba kama mama, wanasema kwamba kama mama makubwa majina hayo staki. Wanasema kwamba I say vipi mama umeanza kutapika? Sio kwamba mapacha nini tena? Sio kwamba da wewe mwanamke ni mzuri, the first girl in Africa, mrembo kama wewe. Sema love you, caption ya moto. Wewe basi hata caption tufurahie. Sema kuna watu wanateseka kwa ajili yako Hamisa ujue. Kuna watu wanateseka kwa ajili yako Hamisa ujue. Ukaa unajua hilo swala, kuna watu wanateseka kwa sababu yako. Wanaumia, wanatamani hata uwape nafasi ya mwisho, lakini ndo hivyo, huwezi kutoa kiki, hatutoi kiki, tuko busy. Wanasema kwamba kama safari Dubai ndo ilikuwa kwenda kutafuta urembo na jamani, mimi sitaki kuendelea kusoma hizi comment za watu, zina matusi sana hizi. Wanasema kwamba waite Wasafi na EFM, sio kwamba tena uliita ala kama zote liwalo. Jamani, hapana, kwa kweli watakuwa wakorofi sana. Wasema mwanamke ni mzuri jamani, jamani ni hatari sana. Wanasema kwamba Rick Ross hawezi kubadili mawazo yake ya kuwa na wewe. Lazima mtaishi wote. Wanasema kwamba Misa Hamisa NTZ, Mrs. Rick Ross in New York, tunakupenda. Wanasema kwamba jamani jamani jamani, Hamisa huyu ni hatari, haka ni kalembo. Wanasema kwamba dada wa kutega na tunasubiri majibu hapo kwa Rick Ross. Dada wa kutega mimba. Wasemaga Hamisa waga anategesha mimba, hasa akiona kwamba hapa huyu niliyotembea naye kidogo pesa ipo, haisumbui sumbui, kwa hiyo lazima atoke na wewe, mtagawana majengo. Atenda hospitali kujifungua na utabaki uko unapambana na shida zako, na usipotoa matumizi na kupeleka mahakamani. Wanasema kwamba I say Hamisa wewe ni mzuri jamani, waite waite. Wanasema komesha komesha Hamisa. Wanasema kwamba nikiwa star kama kaka Nasibu nitakuja kuoa familia yenu. Anasema kwamba girl, anasema girl you do shine always. Anasema kwamba umependeza sana. Anasema kwamba sometimes I lose hope but nikiona your effort I feel motivated. Nakupenda sana. Huna baya. Anasema kwamba Rick Ross I love you baby. Anasema kwamba madam hilo unakimbiza sana. Anasema kwamba mnaendana akili mdada mmoja hivi. Anasema kwamba haya bana, sisi tunakupenda tu Hamisa, ndo tunachokijua. Sisi ndo tunachokijua kukupenda wewe mwanamke. Wanasema kwamba you're looking so gorgeous. Wanasema kwamba ha, usinichekeshe. Wanasema kwamba I like this. Wanasema kwamba Hamisa tunakupenda sana, nakupenda mimi hasa sana.
Wanasema kwamba Hamisa I like this. Wanasema kwamba nipo basi njoo Hamisa wangu. Ui, caption ya moto. Wanasema kwamba okay. Wanasema ukipata mapacha watoto utahitaji Hamisa ulisema. Wanasema kwamba yetu macho fanya chapu na umeanza kutapika au? Hamisa anauliza umeshaanza kutapika tapika kwa sababu ulisema kwamba unatamani kupata watoto mapacha ni waite liwalo na liwe. Sasa huyu hapa anauliza umeshaanza kutapika kwa sababu jana ulisema unatamani kupata mapacha. Kama umeanza kutapika tuambie sisi tujue tunaanzia wapi. Tuambie tujue tunaanzia wapi. Unasema kwamba wacha we. Unasema kwamba hawajasikia kule maana wanateseka sana juu yako, wanaumia kwa sababu yako. Unasema kwamba sijui umewaza nini Hamisa. Unasema kwamba haya bana, haya hayafai kwetu. Unasema kwamba mnaendana akili na mdada mmoja hivi anaitwa Anasema kwamba waite COVID. Anasema kwamba mama Hamisa tunakupenda sana, nami natamani uolewe jamani, upate mwanamume ambaye atakutunza na kukuheshimisha. Wachane na hawa wabanapua wa bongo, mambo mengi lakini mapenzi ya kweli hawana. Wanasema kwamba Likloze kashapigiwa mahesabu huko. Wanasema Sanch. Wanasema kwamba da huna baya se we mdada yuko vizuri sana. Wanasema kwamba sometimes I lose hope but nikiona wewe nakuwa motivated. Wanasema kwamba umependeza sana. Wanasema kwamba sitaumiza mtu. Wanasema kwamba Hamisa you so good. Wanasema kwamba amen. Wanasema kwamba ovyo. Wanasema kwamba girl you shine. Wanasema kwamba jamani, huyu mwanamke mbona anazidi kutunyanyasa kijinsia? Mbona anazidi kuwa bora kila siku? Yaani kila kukicha, kila itwayo leo Hamisa ni wa moto zaidi. Huyu anasema kwamba wacha nikupende wewe mwanamke, acha tu nikupende my love. Anasema wewe ndo mrembo wa taifa kwa sasa, hakuna mwingine kama wewe. Anasema kwamba hello Pret, pole kwa kuwa serious, hujaumia. Anasema kwamba baddest, wewe mwanamke ni moto. Anasema kama nimekuwa wa kwanza kucomment, anasema piskali, anasema kwamba hot like a cheetah, anasema kwamba on fire, stylish, anasema kwamba sexy, pretty woman, anasema kwamba I fall back instantly, anasema kwamba mama, mama we, mambo ni moto sana, mambo ni moto sana, fire, niteni fire. Unasema kwamba Hamisa wewe ni fundi, fundi wa mafundi. Unasema kwamba hii issue kama vile sielewi mimi na sijui imekaaje. Unasema kwamba Hamisa Kapoor, wewe sio kaa Zari, ukivaa white lazima chupi black, sio? Eti sio kama Zari, ukivaa black lazima, ukivaa white lazima nguo yako ndani iwe black. Wewe si kama Zari the Boss Lady. Sijui una maoni gani, ndio kisha kwenda kusubscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwenye channel kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.